Tumeitana hapa katika kutoa taarifa ya mwaka 2019 2024 ya jumla, ambayo taarifa hizi za mapato na matumizi na nini tumefanya tulishazisoma katika vipindi vyetu vya mikutano ile ya kawaida, lakini leo inawezekana kwa mkutano wangu wa mwisho, kwa si vizuri nikaondoka kimya kimya, lakini wanasema ukiweza kutoa taarifa watu wanaweza wakajadili na kuangalia kwa upana zaidi. Ndugu zangu wananchi wa kitongoji cha Nazareti, taarifa yetu ya mwaka 2019 2024 imekaa kama ifuatayo. Baada ya kuapisha tarehe 2, jukumu kubwa ambalo tulipewa katika kipindi cha mwaka 2019 2024 ilikuwa ni ujenzi na ukarabati wa majengo wa vyumba vya madarasa vya sekondari ya Nkuyu ambayo ilipaswa kukarabatiwa baada ya upungufu wa wanafunzi kutopata maeneo ya kusomea kata ya Ndandalo, kata ya Nkuyu na kata ya Serengeti. Kata hizi ziligawiwa kiasi cha shilingi 1,500,000 kila moja, na kata hizi zilikuwa ni kata tatu, kwani ndio zinazoshiriki kujenga sekondari ya shule ya sekondari pale Nkuyu. Ndugu zangu wananchi, viongozi wangu mbalimbali, utaratibu ulikuwa ni kama ufuatao. Ilikuwa kabla tujaitisha mikutano, ilikuwa ni agizo la mkuu wa wilaya tutekeleze jambo hili. Tulipoinua kwenye mkutano ule wa pale mamlaka kuomba ofisi ya mkuu wa wilaya jukumu la 1,500,000 lipungue kutokana na vitongoji vya kata Serengeti kuwa vitatu, basi tukapunguziwa kutoka 1,500,000 na tukapewa mzigo wa shilingi 1,000,000. Hivyo kulifanya mgawanyo wa kila kitongoji kuchangisha shilingi 330,000 na kitongoji chenye idadi ya watu wengi na kikubwa Keifo kubeba msalaba wa shilingi 340,000. Naomba tujipigie makofi. Jukumu hilo nililifanya, niliitisha mkutano wa ghafla, ilikuwa ni agizo Mheshimiwa mwenyekiti wa mamlaka ambaye ni mgeni rasmi, nilitekeleza kwa 100% na nilikuwa ni mtu wa kwanza kupeleka fedha pale Mkuyu. Lakini ilikuwa sio nguvu zangu, ilikuwa ni wananchi namna walivyonielewa. Mungu awabariki sana. Ulikuwa ni jambo gumu ambalo nilikuwa natamani kwamba katika vitu ambavyo nimeingia kwenye wakati mgumu ilikuwa, lakini nawashukuru sana. Mheshimiwa mwenyekiti, jukumu letu la pili lilikuwa ni kutengeneza mahusiano ndani ya kata hii. Bali pasipo na mahusiano kuwaunganisha wananchi wote, hata ungewaambia tukafanye maendeleo, hatuwezi kufanya maendeleo ya aina yote. Mheshimiwa mwenyekiti ambaye mgeni rasmi, mimi nilifanya jukumu kubwa kuunganisha wananchi wote bila kujali vyama vyetu vya kisiasa, bila kujali dini zetu. Tukaimba wimbo mmoja, balozi zetu tatu, tukakaa pamoja, tukashikamana. Baada ya kushikamana, tukalia misiba kwa pamoja, tukapanda magari kwa pamoja na vyama vyetu humo vya siasa, tukaonekana tunaimba Nazareti ya pamoja. Ndio hii unaiona mpaka sasa inazungumzika sana. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mwenyekiti, nilitamani Nazareti iwe imefanyika maendeleo makubwa kuliko vitongoji vyote ndani ya mamlaka ya mji mdogo ambavyo ni 55. Lakini naweza nikasema wamefanya makubwa sana kwa kipindi cha miaka 5 ambayo rekodi yetu ni kubwa sana. Naomba tujipigie makofi. Jukumu la kwanza, Mheshimiwa mwenyekiti, baada ya kutengeneza mahusiano, tulianza na utanuzi wa barabara zetu ambazo zingine zilikuwa na mita 2 na zingine zilikuwa na mita 3 na zikubwa sana zilikuwa na mita 4. Mheshimiwa mwenyekiti, kauli mbiu yangu ilikuwa ni kuhakikisha barabara zina mita 6 ambayo futi 18. Asilimia kubwa tulifaulu kuzitengeneza barabara hizo, ikiwepo barabara ya Bulamali Road, Mwakifulefule Road, Kanisani Road na kadhalika. Barabara hizi zilikuwa hata gari ndogo aina ya Noah kupita ilikuwa ni kazi ngumu sana. Tuliunda kamati na tukaanza kutengeneza hizi barabara kwa kulima kwa kutumia majembe ya mikono na wananchi hao, lakini na chama changu cha Mapinduzi kikiniunga mkono, akiwepo na kakaangu Adam Katema. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua iliyofuata baada ya kuanza kutanua barabara, jukumu ilikuwa ni kuunganisha vivuko sasa. Maji hayaeleweki yaelekee wapi? Tulianza na ujenzi wa karavati ambapo tulifanya tathmini kwamba kila karavati moja tuliangalia linaweza likawa linagharimu shilingi ngapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuhakikisha yale mawe yaliyong'olewa kumle kwenye lami yaliyokuwa yanawekwa kwa ajili ya kingo kupita baiskeli, nilipoona yanazagaa nilipeleka basi na nilibarua kwa mkurugenzi kuomba yale mawe niyasombelee niyalete kwenye eneo langu ili niweze kutengeneza makaravati. Mungu si Asumani, mkurugenzi alinielewa Na hatimaye nilianza kuyasomba. Walipoona wenzangu na yasomba wakashtuka, nao wakaamua kuyasomba na nikaishiwa. Lakini baadhi ya mawe nilifanikisha kuyasomba, ambayo tulitengeneza karavati la Gulamali Road na pale kwa Mzee Mwaikuju tumetumia mawe ya kwenye lami yale. Lakini nilimshirikisha mheshimiwa diwani, alipush sana kuhakikisha vile vitu ambavyo vinatakiwa kuvifanyia kazi na yeye anaunga jitihada mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliitisha mkutano hapa kwa ajili ya kuomba sasa tuchangie vitu vya ujenzi, hususan kipengele cha ujenzi wa makaravati, ambao makaravati haya yana section ya A, B, C mpaka D. Moja, lazima muwe na mawe ya ujenzi wa makaravati. Mbili, lazima muwe na sementi za ujenzi wa makaravati. Tatu, lazima muwe na nondo za ujenzi wa makaravati. Nne, lazima muwe na mbao za ujenzi wa makaravati. Tano, lazima muwe na binding wire na kadhalika na misumari. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango tuliokubaliana ndani ya kitongoji hiki ulikuwa shilingi 3,000 kila mwananchi. Awamu ya kwanza ujenzi wa karavati la Gulamali Road, makusanyo yote yalikuwa shilingi 320,000. Lakini karavati lile liliisha kwa gharama ya shilingi 740,000. Nimshukuru balozi wangu Hele Mwakinyamana, alikuwa kwenye kamati ile, dadangu Lide Nsasu, Mrs. Martini Diwani pamoja Mama Dama, kaka yangu Anthony Mwamajemba maarufu kama Melelani, wote walikuwa kwenye kamati ya ujenzi ambao walifanya kazi kubwa. Mheshimiwa diwani alituunga mkono kwa kiasi cha shilingi 50,000 katika ujenzi wa lile eneo. Naomba tumpigie makofi sana. Lakini wadau mbalimbali hususan mwenyekiti wa UWT dada yangu Bahati Ntembe, ambaye mimi namtaniaga naye sana kama dada yangu ambaye ni kama mtani kabila moja, lakini alituunga mkono kwa kiasi cha shilingi 15,000 kwa ajili ya ujenzi wa lile karavati. Nilipoona mheshimiwa mwenyekiti 300,000 haiwezi kujenga karavati, mimi nilitoa mfukoni mwangu shilingi 70,000 ya kuanzia kuunga mkono kwenye lile karavati. Lakini wadau mbalimbali, mimi ni kidogo ni fundi fumigation, mheshimiwa mwenyekiti, wadudu na wauaua sana. Ni mdau wa Kila Resort Hotel. Kila Resort ilinisaidia shilingi 50,000 ikaweza kusupport pale. Lakini mkurugenzi wa kampuni ya Olam Ukungu alitupa shilingi 20,000. Mzee wangu marehemu baba yangu mpendwa, Mungu amweke mahali pema peponi, aliyekuwa akipenda maendeleo ya Kyela, mzee Living Mwakipesile, ambaye alikuwa ni kipenzi changu na mke wake ni shangazi yangu, ndo anaitwa Kifulefule na mimi ndo naitwa Mwakifulefule, alinipa shilingi 50,000 mheshimiwa mwenyekiti. Mzee wangu Rafaeli Koloso balozi, ambaye nimekuwa ni mzee wangu kama babangu mzazi, naye akaniunga mkono kwa shilingi 20,000. Michango hii mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na huyu mwekezaji wa Sisi Taolo almaarufu Gwakisa, yeye dokumenti zake zinasoma kata ya Serengeti, japo ukumbi uko kata ya Ndanda, na mimi ndio niliye saini kwenye ule mji wake. Alisema nitakuchangia shilingi 90,000. Kwa hiyo makusanyo haya ndugu zangu ndiye aliyefanya lile karavati kukamilika. Naomba tujipigie makofi sana. Nikaona mbali, nikasema tumeshaanza na moja, kwenda mbili inawezekana. Tuliendelea na kamati hii tukiwepo na viti maalum kupambana kuhakikisha maeneo yetu tunaendelea kuyatatua. Hatua ya pili ilikuwa ni karavati ambalo lipo kwa Mzee Mwaikuju pale karibu na hii barabara ya kakaangu Katembo, kufanya matengenezo ya makaravati. Barabara ya kuanzia Beo ambao Beo Road ilikuwa ni shida kutoka na ilikuwa ni njia na kulikuwa na kigogo. Wakati fulani kakaangu Israeli Mwaisabola alikuwa akikata vimiti au mabanzi anaenda kuweka pale na balozi wangu Eliden Sasu, watu wapite tu pale, na ukipita pale kwenye lile banzi usipoanguka una Mungu wako. Shemegi yangu dada yangu Mama Lea alikuwa akienda kuuza juisi Nkuyu, akifika pale anaangalia wapi kwanza ikukelengana amaso kote nende poki. Lakini nilichukua kazi ngumu, ilikuwa ni kipimo kikubwa kuwaunganisha wenye mji ile, Mzee Abeo na dada yangu Sinai Malakula, ambaye ilikuwa ni kazi. Mzee Abeo anasema eneo lote hili ni la kwangu, huyu anaishi hapa. Kwa hiyo usisubutu ukakata miti, usisubutu ukatanua barabara. Nilikaa naye zaidi ya wiki moja kumuomba kwamba hata ukinifukuza mimi ni mwanao, nitakaa mikononi mwako mpaka unisaidie. Aliposema nimekusikiliza kwa kuwa mng'ang'anizi, nilisema basi hatua za kisheria pale pale kabla sijaita mkutano mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nilitoa fedha yangu zaidi ya 70,000 kuwaita watu wa Cheliso kuangusha kwanza ile miti ya miwese, ambao mwese mmoja ulikuwa na uwezo wa kuzaa kwa mwaka zaidi ya mikungu 10 na kitu. Mara 1000 sawa sawa na 15,000. Mara miaka mitano mtu anaweza kuzalisha zaidi ya 100,000 na kitu. Lakini mzee aliruhusu zaidi ya miwese mitano. Mzee Abeo ambaye ni mpenda maendeleo, ikakatwa ile miwese. Mungu ambariki sana. Dada yangu Sinai alipanda maua ya kisasa pale kupendezesha mji, akasema hapa ukati, nikasema nitakata, weka nishtaki mimi nitakata. Akasema kaka, haiwezekani. Nikamwambia maendeleo hayana chama, hayana kabila, hayana dini. Lakini kama unakatalia niko okay. Ila mchanga wako unapoleta kwenye nyumba yako ubebe kichwani na uwe naruka maeneo ya barabara za wenzio. Alipogundua hawezi kubeba kichwani na hawezi kuruka, akasema kata maua. Nikakata maua. CCM oye! Viongozi wa CCM wakanitia moyo, wakaniambia hivi, kijana wetu kafanye kazi. Palipo na mafanikio hapakosi matatizo. Kakaangu Katembo akasema, dogo, fanya kazi. Hata ukiwekwa ndani ukishtakiwa kwa kazi sio dhambi, ila ukishtakiwa kwa wizi ni dhambi. Kafanye kazi. Mungu akubariki sana kakaangu. Tulifanikisha zoezi lile. Kakaangu Stave Mwandwanga yupo kwenye eneo lile na alikuwa ni mwanga. Akasema, mdogo wangu, kwa hili niko tayari kuchangia mpaka karavati liishe. Leo natoa 30,000, akakuta pamefeli kesho 30,000, akakuta pamefeli kesho 30. Mwaipopo naye anasema mimi watila yangu hii, lile karavati mheshimiwa mwenyekiti ndio lililojengwa kwa gharama kubwa kuliko makaravati yote. Tulitumia mawe ya kwenda kuokota barabarani. Limetumia shilingi 970,000. Na kamati ile wakina Mwaipopo, wakina Abeo, mabalozi walishiriki pale. Kwa hiyo kwa lile karavati ni washukuruni sana kwa namna ambavyo limetatua na limefungua njia ya kutoka Serengeti kuelekea Nkuyu mpaka sekondari. Ndio barabara kuu ya wanafunzi wetu ambao hawagongi na magari. Mungu awabariki sana. Jumla ya maendeleo yote haya Mheshimiwa Mwenyekiti yaligharimu kiasi cha shilingi milioni 3 na ushee. Nafikiri utapewa risala yako hapa hii nakala. Milioni 3 na pointi. Michango hii ilichangwa na watu wa aina hizo. Taasisi yangu ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa kipaumbele, ngazi ya tawi na ngazi ya kata. Lakini mheshimiwa diwani alinisupport sana. Teo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela aliyeondoka, alinisupport sana. Nafikiri siku moja alinipa 20,000 mbele ya mkutano wako mheshimiwa mwenyekiti. Lakini pia ofisi ya mheshimiwa mbunge Ali Jumbe Mlagila Kinanasi, ukipewa unatakiwa useme na ushukuru, hata kama kuna mambo mengine, lakini ulichopewa unatakiwa useme ili watu wajue fulani alitoa. Mbunge alinipa shilingi 100,000 na tulienda kuchukua na katibu wangu wa ujenzi, kipindi hicho ni Alfani. Tulikwenda ofisi ya mbunge na akatupa na tukajengea. Tumpigie makofi mbunge wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mengi na ndio maana hizi karatasi ziko nyingi. Kuna nakala Chama cha Mapinduzi kata, kuna nakala Chama cha Mapinduzi tawi, ofisi ya mtendaji wa mamlaka, ofisi ya mtendaji wa hapa kwetu, lakini pia kwa heshima na wewe nitakupa karatasi yako mheshimiwa, ili ujue kijana wangu alifanya mkutano ambao ni wa halali.